Hakuna jina jingine tulilopewa.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa.
Itika vizuri popote ulipo. Mama, ongeza sauti kidogo.
Naitwa John Kanuti Shayo.
Joani Kanuti Shayo.
Shayo.
Ehe.
Nilikuja hapa macho alikuwa alipata presha ya macho, macho yakawa hayaoni. Nilikuja tarehe 17. Nikapewa mafuta, nikawekewa machoni, sasa hivi macho yanaona kabisa.
Piga makofi wewe. Alikuwa kipofu sasa naona. Yes.
Kanuti.
Ndio baba.
Unasema ulikuja hapa umebebwa, umeshikwa na mtoto.
Nimeshikwa mkono na mtoto.
Ulikuwa kwanza
Ndio.
una stroke upande mmoja, alafu pili ulikuwa na kipofu, macho hayaoni kabisa.
Ndio baba. Ndio baba. Ndio. Kabisa.
Mtoto wako aliyekuwa anakuongoza yuko wapi?
Ameleta akaenda nyumbani.
Alikuleta, alikuja, ameenda nyumbani, ametoka.
Ameenda nyumbani. Ndio.
Wangapi wanakumbuka huyu mama aliletwa, ameshikwa mkono, anaongozwa, haoni?
Amina baba.
Leo na stroke imepotea na upofu umepotea.
Amen.
Kwa hiyo unasema hapa unaona kabisa, unaona kabisa.
Hii ni madhabahu ya kweli kabisa. Yaani watu wasiogope. Yaani baba amepewa kila kitu.
Amina penda, piga makofi mengi. Kama haujaroga piga makofi mengi, umeweza kupona. Ongeza makofi kanisa.
Kwa hiyo unavyoangalia hapa unawaona watu wote kabisa, unawaangalia kabisa.
Naona wote kabisa.
Jamani, hebu piga makofi mengi kwa Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Ulipoanza kufa macho, hospitali walikuambiaje?
Waliambia wanapata presha ya macho.
Presha ya macho
Wao hudhurie kliniki kila mwezi.
kila mwezi, pamoja na kuhudhuria, lakini bado macho yalikuwa hayaoni kabisa.
Ndio baba. Nilienda mara moja tu, sienda mara ya pili, nikaja kanisani hapa.
Ndio ukaja kanisani.
Ndio baba.
Baada tu ya kuombewa, sasa unaona.
Niliambiwa Ijumaa sana naona. Nikaamka Jumamosi asubuhi nikakinga maji, nikafua, nikafanya mambo, nikaenda ofisini.
Hebu mpigie Yesu makofi pamoja.
Hey.
Ubarikiwe sana mama, na Yesu akuinue, usiumwe tena.
Yesu we, ni Yesu peke yake.